Kwako bana. Nakuja kwako hapa. Tunaongea kidogo tu kuhusu huu ugeni tu. Mtazamaji wa SNADAREAL TV, bado tunaendelea kukuletea kila kinachotokea hapa. Tumekutana na mbunge wa Kaliua ambaye atajitambulisha na atatuambia uwekezaji huu mkubwa, uwekezaji mkubwa huu uliofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi kifupi tu, uwekezaji wa bandari. Karibu.
Asante sana. Niseme tu ndugu mtangazaji, kwa kweli kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini niwatoe hofu wa Tanzania. Upotoshaji unaoendelea sio upotoshaji sahihi, kwa sababu uwekezaji tulikuwa nao kabla, tulikuwa na watu wa TICS. Kwa hiyo hata wawekezaji wanaokuja sasa ni wawekezaji, ni kama mwendelezo tu, hakuna jipya ambalo tunaliona zaidi ya maslahi makubwa wayategemee, kwa sababu wafanyabiashara wanateseka, meli zinachukua siku nyingi, gharama za maisha zinakuwa zinapanda, hasa kwa utoaji wa mizigo. Kwa hiyo uwekezaji wa bandari ndio suluhu kwa kasi ya sasa. Ndio maana unaona nchi za jirani zetu pale wanalalamika wakiwa na wahitaji hawa ambao Watanzania wanawatilia mashaka. Naomba Watanzania waondoe hofu, wawapokee kwa mikono miwili na tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Asante sana.
Watu wa kawaida kama huko maeneo unayotoka Kaliua wanazungumziaje uwekezaji huu wa bandari na kazi zinazofanywa na Dr. Samia Suluhu? Kwa sababu kwenye elimu amefanya, kwenye afya amegusa, miundombinu tunaona. Na wewe unawaambiaje Watanzania?
Kwa kweli kwanza kwenye swala la maendeleo halina shaka. Maendeleo yaliyofanyika katika awamu zote za rais, awamu hii imeleta maendeleo makubwa sijawahi kutarajia. Kwa mfano katika jimbo langu tunavyoongelea, tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya, sasa tuna hospitali ya wilaya. Tuna shule maalum ya bilioni 3, tuna vituo vya afya zaidi ya 4, tuna sekondari mpya 5, tuna madarasa 304 na maendeleo mbalimbali yanaendelea kufanyika katika jimbo la Kaliua na nchi nzima. Barabara zinapitika wakati wote, mazao ya wananchi. Kwa hiyo wananchi waendelee, watulie, waondoe hofu, wamwamini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Basi Watanzania wafahamu kwa majina yako na nafasi yako.
Mimi naitwa Alois Andrew Kwezi, mbunge wa jimbo la Kaliua katika mkoa wa Tabora. Karibuni sana Tabora, karibuni Kaliua.
Tunakushukuru sana mtazamaji wa SNADAREAL TV ambao tunaendelea kufanya mahojiano na watu mbalimbali kwenye viwanja hivi vya Bombardier hapa kwenye manispaa yetu ya Singida. Umati bado ni mkubwa na watu wanaendelea kuwepo hapa. Tumeambiwa ni mikoa mitatu, Tabora, Singida na Dodoma. Ni mkutano wa kanda ya kati unaoendeshwa leo masaa machache yajayo. Comrade Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Godfrey Daniel Chongolo ataongea na Watanzania kupitia viwanja hivyo Bombardier. Imani yangu Watanzania wana shauku, wana hamu ya kumsikiliza Chongolo anasema nini. Tuko watu wengi, tupo watu wengi. Tumekutana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sikonge, naye ana yake kueleza. Mama, akina mama tunaambiwa ndio mstari wa mbele, tunaambiwa serikali ya awamu ya sita haijawasahau. Mama, heshima yako.
Amina, nimekubali baba.
Watu wanataka kufahamu majina na nafasi yako.
Naitwa Anna Wilson Chambala, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sikonge, mkoa wa Tabora.
Habari za huko Sikonge na maendeleo vipi kuhusiana na serikali yetu ya awamu ya sita?
Tunaipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mama mwenye maono makubwa, maono mazuri. Tumeona kila jambo analojiinua nalo linatuletea tija katika maendeleo ya wananchi wetu. Lakini kubwa zaidi, ameendelea kupambania nchi hii isonge mbele kiuchumi. Sisi kama viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi tunamuunga mkono jitihada zake zote na tuko pamoja naye. Tunaendelea kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita kwa sababu nia na madhumuni ni kukuza uchumi wa nchi yetu. Hatutaangalia wale wanaobeza. Hao wanaobeza ni watu ambao wasio na shukrani. Walianza na kuomba mikutano akawaruhusu, wakaanza kumtukana na kumdhalilisha, lakini wakaachana na mikutano, wameingia kwenye katiba. Katiba wamesema siku mbili tatu wamehama, wameingia kwenye bandari. Sisi tunasema Dr. Samia Suluhu Hassan, kanyaga mafuta twende, abiria wako tupo, tunakuunga mkono, twende kwenye lengo moja la kuinua uchumi wa taifa letu. Zaidi ya yote tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu ili tuende kuona mema ya nchi yanayokuja zaidi ya haya tulionayo. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Asante sana mama, asante sana.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sikonge amesema kwa hisia kali kabisa kwamba maendeleo yanayofanywa, baadhi ya watu wanavyobeza jitihada za serikali ya awamu ya sita, lakini yote kwa yote bado anaendelea kumpongeza na kumtia shime Dr. Samia Suluhu kwamba kazi iendelee. Mtazamaji wa SNADAREAL TV, tunaendelea. Nimekutana na mbunge mwingine hapa, naye nataka tumsikilize. Hawa ndio wanaotupa uelewa sisi wa Tanzania, maana hili jambo lilianzia kule kwao bungeni, walilichakata, wanarudisha kwa Watanzania. Heshima yako mheshimiwa.
Salama.
Watu wanapenda kufahamu kwa majina.
Jacqueline Kainja Andrew.
Uwekezaji mkubwa wa serikali uliofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu, Watanzania wanauona, ila baadhi ya watu kama hawajaelewa. Hebu kwa kuwaelewesha neno lako kwa leo.
Mimi ni waombe wa Tanzania waweze kuangalia kwa macho, havihitaji kusoma, hahitaji uwe kipofu. Kazi nyingi zilizofanywa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan zinaonekana, anaendeleza kazi kama kauli mbiu yake inavyosema, kazi iendelee, na kazi zinaendelea. Tunaona reli ya SGR wanufaika, sisi kanda ya kati tunaona reli inavyoendelea, ujenzi wa barabara, madaraja, lakini vile vile nchi iko shwari na amani, siasa zinafanyika, mikutano inaendelea, mambo ya tozo pia rais ameondoa tozo. Mambo ni mengi ambayo Mheshimiwa Rais anafanya kwa maslahi mapana ya Watanzania.
Nakushukuru sana mheshimiwa.
Asante.